Movie inaanzia gerezani, tunamwona mzee Seyuki akiwa ameshikiliwa na askari magereza wakimpeleka mputa mputa kwenye chumba cha kunyongwa. Huyu mzee bwana anatuhumiwa kwa tuhuma za kumbaka binti mdogo ambaye mwenye umri wa miaka 22 pamoja na kusababisha kifo chake. Lakini cha ajabu bwana, huyu mzee ni hana kumbukumbu kabisa, yani hakumbuki kitu chochote ambacho kilichotokea siku hiyo ya tukio. Yani kiufupi kwamba mzee ana ugonjwa wa kumbukumbu. Hivyo basi, wakati anapelekwa katika chumba cha kunyongwa, ghafla anamuona mtoto wake ambaye alikuwa mbele yake na kuanza kulia kwa uchungu mno, huku akimwambia mwanaye, Jin Woo, waambie ukweli, mimi sijaua, nisaidie mwanangu, naomba unitoe hapa. Jin Woo na yeye anawabembeleza askari magereza, naombeni mumwachie baba yangu kwa sababu baba yangu hahusiki, baba yangu si muuaji, baba yangu wanamsingizia. Lakini askari magereza hawakutaka kumsikiliza na kumnyonga baba. Umeona eh? Sasa kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kuelewa movie kwa ufasaha zaidi, na imani utaipenda. Oh yeah. Hapa tunamwona mwamba Jin Woo akiwa na baba yake wakiwa wanakula na kufurahi huku wakiwa wanataniana. Lakini Jin Woo anamwambia baba yake kwamba leo naelekea kwenye TV station kwa sababu kuna mashindano kule yanafanyika. Hivyo nikirudi baba, naomba unitengenezee kimchi maana nimeipenda sana. Lakini Jin Woo kwenye hii nyumba anakaa yeye na baba yake, yani watu wawili, namaanisha Jin Woo pamoja na baba yake. Hivyo wakiwa wanakula na kutaniana, ghafla wanasikia odi inagongwa na kutoka nje wanakuta majirani zao wamewagongea odi. Sasa tunamwona jirani mmoja wa kiume, huyu mzee anaishi na mtoto wake wa kike. Yani Jin Woo anaishi na baba yake, lakini jirani wao naye anaishi na mtoto wake wa kike. Yani kuna mzee anaishi na mtoto wake wa kike. Huwa wanapenda sana kuwaletea chakula asubuhi wakina Jin Woo. Hivyo wanapiga stori na kujuliana hali na kila mmoja kwenda kwenye mishemishe zake. Umeona bwana? Sasa tunakuja upande wa pili, tunakutana na mwamba huyu hapa, huyu anaitwa Park Dong-woo. Yani huyu jamaa anaitwa Park Dong-woo. Yani huyu jamaa kazi yake yeye ni mwanasheria. Yani ukikaa naye tu katika mahakama basi jamaa anashinda kesi. Yani hajawahi kushindwa kesi hata moja. Umeona? Sasa huyu mshikaji ana baba yake mlezi ambaye huyo baba yake ni mtu wa vikundi vikundi, yani namaanisha mageng, wauni wa mtaani. Lakini huyo mzee huwa hakai gerezani, yani akihukumiwa tu gerezani. Sasa huyu mwanasheria anapigiwa simu na mzee wake, yani baba yake mlezi, kwamba nimekamatwa na polisi, nimempiga mtoto wa tajiri, kwa hiyo fanya hima huje unitoe, kwa sababu nakujua mwanangu, wewe ni bingwa sana wa kucheza na kesi. Hivyo basi jamaa anatoka moja kwa moja na kwenda kumtembelea baba yake mlezi ili amsikilize kwamba nini kilichotokea mpaka yeye amekamatwa na polisi. Umeona eh? Sasa tunarudi upande mwingine, tunamwona Jin Woo akiwa anaongea na baba yake kupitia video call. Jin Woo akiwa stand ya basi anasubiri basi ili kuelekea katika interview ya TV station. Kwa hiyo sasa Jin Woo wakati anaongea na baba yake huku akiwa anasubiri gari kwa kuagana na kwa kufurahi, baba yake akiwa kazini sasa akiwa anafanya mishemishe zake za kazi. Jin Woo anaongea na baba yake, ghafla gari inakuja na kuondoka. Sasa wakati anaongea ndani ya gari kuna msichana mrembo ambaye huyu msichana baadaye ndo atakuwa rafiki yake. Na wewe huyu msichana naye anasomea sheria, yani ni mwanafunzi ambaye anasomea sheria. Umeona eh? Wakiwa ndani ya gari, gari limefika stendi, sasa wanataka kushuka, yule msichana anakuja kugundua ile pochi yake bwana imechanwa, yani ameibiwa. Hivyo anasimamisha gari na kusema hamna mtu yoyote hapa anayeshuka kwa sababu nimeibiwa. Hivyo peleka moja kwa moja gari kituo cha polisi. Jin Woo naye akiwa anataka kushuka anazuiliwa. Hamna kushuka, gari iende kituo cha polisi kwa sababu mimi nimeibiwa. Hivyo dereva moja kwa moja anawasha gari na kuelekea kituo cha polisi. Umeona eh? Sasa walipofika kituo cha polisi, binti akawa anaelezea jinsi mpaka alivyoibiwa. Lakini katika mahojiano askari anamwambia, wewe unamhisi nani ambaye amekuibia hiyo simu yako? Basi mwisho wa siku binti anamwangalia Jin Woo kwa sababu Jin Woo ndo alikuwa amekaa naye karibu na walikuwa wamegongana kipindi ambacho Jin Woo anataka kushuka. Lakini sasa mwisho wa siku Jin Woo anamuoneshea kidole kwamba huyu ndo namuhisi na ndiye aliyeniibia vitu vyangu. Hivyo sasa askari wanaanza kumhisi moja kwa moja kwamba Jin Woo ni mwizi, lakini Kaa ukijua mtazamaji, Jin Woo ni mtu ambaye ni genius sana, yani kwamba jamaa anakuwa na kumbukumbu mno, yani kwamba anaweza akakumbuka hata tukio lililotokea kiasi gani. Yani jamaa anakuwa na nguvu za ajabu, yani ni mtu ambaye ana kumbukumbu hatari mno. Hivyo anamsaidia yule binti kwamba kumuonesha nani aliyekuibia simu yako, na mtu ambaye aliyemuibia simu ni jamaa ambaye alikuwa anapita njia kabla hajapanda basi, ndio amemuibia binti simu yake. Sasa tunakuja upande mwingine, tunakutana na jamaa mmoja, ni mtoto wa tajiri, yani ujamaa baba yake ana pesa chafu sana, anaitwa Nam Guman. Sasa huyu jamaa bwana ni mtu ambaye anatenda sana maovu, yani ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu, alafu kesi zake zinakuwa zinaenda, sababu ni mtoto wa tajiri. Kwa hiyo anaamua kitu chochote anachokifanya yeye anafanya, baba yake ana hela. Sasa huyu mshikaji atakuja kufanya tukio ambalo sio zuri, yani atakuwa anambaka msichana na kumuua moja kwa moja. Akimbaka huyu mwanamke na kumuua, kesi anasingiziwa na baba yake Dong-ho. Sasa baba yake Dong-ho naye hana kumbukumbu. Mwisho wa siku Dong-ho anamtafuta mwanasheria ambaye huyo mwanasheria naye ana kisasi na hawa washikaji, lakini baba yake mwanasheria huwa ana uhusiano mzuri tu na hawa washikaji ambao ni matajiri hawa. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea kwamba mwanasheria akiwa anakamata ushahidi wote wa kumshtaki huyu mshikaji ambaye baba yake tajiri na kutaka kumpeleka mahakamani na kumfunga, baba yake mlezi anamzuia, anakumwambia kwamba hawa matajiri mwanangu, kwa hiyo tutajikuta tunaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hii kesi naomba mwanangu achana nayo. Sasa huyu jamaa mtoto wa tajiri alimbaka nani? Alimbaka yule binti ambaye ni jirani na kina Dong-ho. Sasa mwisho wa siku baba yake Dong-ho akiwa yupo katika harakati zake za kurudi nyumbani anakuja kukuta maiti katika kichaka. Lakini baba yake Dong-ho alikuwa amesahau. Kumbuka huyu mzee Dong-ho hana kumbukumbu, alikuwa amesahau njia ya kurudi nyumbani na moja kwa moja akajikuta anatembea mpaka kwenye msitu, yani kichaka. Sasa anakutana na hiyo maiti na kuanza kuwapigia simu polisi. Kwa vile mshikaji baba yake ana hela, anamsingizia yule mzee wa Jin Woo, yani anamsingizia yule mzee ambaye hana kumbukumbu kwamba huyu ndio amebaka na kuua. Askari wanamkamata na kumpeleka moja kwa moja polisi na kuanza kumhukumu kwa kifungo cha maisha. Hivyo basi Dong-ho anapambana kumwokoa babake kwamba si muuaji. Yule mwanasheria alikuwa ameshikilia hiyo kesi ya Jin Woo ya babake kuhusu kubaka, lakini mwanasheria atazuiliwa na baba yake mlezi kwamba achane na hiyo kesi, na huyu mwanasheria bwana atamsaliti Jin Woo asimsaidie, na hapo Jin Woo ndo anaamua kwenda kusomea sheria ili aje amkomboe baba yake kabla haijafika kipindi cha kunyongwa. Hivyo basi usikae mbali na mimi, endelea kukaa kila muda kila wakati ili kupata movie nzuri ambazo naweza nikakwambia na ukazitazame. Hii bwana ni movie ambayo inaenda kwa mfumo wa series, yani movie ya Kikorea, na maanisha hii ni season. Kwa hiyo itafute hii movie kwa umakini zaidi na uangalie, je, Jin Woo atamsaidia baba yake kutoka gerezani? Pia usisahau kusubscribe na kucomment kupitia hii channel yetu ili uendelee kupata vitu tofauti tofauti tunavyokuwekea. Ni mimi hapa Prince Nadi, ukipenda niite Nadi. Asante.